Kwa heshima yako, hebu jitambulishe.
Asante. Kwa majina mimi naitwa SHERVY Ndaa Joseph. Hayo ndo majina yangu rasmi kama ambayo yanajulikana kabisa kabisa.
SHERVY, wewe umekuwa ukisumbua watu sana, unagonga vichwa vya habari hivi sasa. Kuna tetesi, wacha niseme ni tetesi, maana binafsi sijui kama umezithibitisha hizi, lakini kuna watu wanasema kwamba unataka kuwania kiti cha wakilishi wa eneo, ni eneo bunge ama nini?
Eneo wadi.
Oh, wadi.
Wadi ya Kibarani.
MCA huyo.
MCA. Mimi ni MCA aspirant wa Kibarani Ward. Inshallah Mungu akipenda 2022 tuko kwenye debe, tuko kwenye kinyang'anyiro kubadilisha uongozi wa Kibarani Ward.
Unataka kubadilisha uongozi wa Kibarani wewe?
Ndiyo, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamefanyika na tukiangalia historia pia, wajua lazima historia tuiandike upya, kwa sababu kutoka mwaka wa 1963 mpaka sasa hii tunaona kuna maendeleo yako kweli Kibarani, lakini yako katika a very slow pace. Sasa tunataka tuchangamke, maana sasa hii ni ulimwengu wa dijitali. Kwa hivyo lazima tupate viongozi ambao wako katika kidijitali ili tuhakikishe kwamba tuna transform hii ward yetu ili tuhakikishe kwamba tunaenda mbele.
Uko sure kwamba kuna jamaa anataka tano tena pale?
Hiyo ni mambo sababu ni kidemokrasia. Unajua demokrasia uko na uhuru wa kusema na kuomba chochote ili mradi tu kwamba wewe hukosei mwenzako. Lakini kwamba kama wakazi wa Kibarani wamekupatia nafasi ya kufanya na wakiona unaweza endelea, hao ndo watakuongeza huo muda. Lakini kuangalia na ile hali ambayo iko Kibarani ni kwamba tunataka tano fresh. Na tano fresh hii si ya mwingine, ni ya SHERVY Ndaa Joseph 2022.
Kasema huyo anataka tano fresh, lakini tano fresh sio za mtu mwingine ujue, ni za Joseph SHERVY Ndaa. Nikikumbuka vizuri, kama nitakuwa akili yangu haijalala, ulikuwa pale kama meneja, sijui wakati wa mheshimiwa ambaye hivi sasa ni mwakilishi wa kina wanawake kaunti ya Kilifi, Mama Gertrude Mbeyu. Ulikuwa meneja pale ama ulikuwa kama nani?
Mimi nilikuwa manager. Ndo manager wa MCA ambaye alikuwa ni former MCA sahi, ambaye sasa ni women rep Gertrude Mbeyu.
Meneja wa
Mimi wakati huo ndo nilikuwa manager katika ofisi ya MCA.
Na baada ya kwamba yeye katoka akaingia kwenye kile kiti cha women rep, we naye ukatoka kwenye ile ofisi ya MCA ukaingia ofisi ya mbunge. Hivi sasa wewe uko pale kwenye ofisi ya mbunge, uko kivipi pale katika ofisi ya mbunge?
Unajua ndugu yangu kwamba maisha ama maisha hupanda. Kwa hivyo ile 2014 mpaka 2017 nilikuwa manager wa MCA. Alafu hii sasa kuanzia 2018 hapo mpaka sasa hii mimi ni ward coordinator katika ofisi ya mbunge, ambao ofisi yetu ya mbunge wa Kilifi North ni Mheshimiwa Owen Baya. Kwa hivyo mimi ni kama mwakilishi wa mbunge huku nyanjani katika ward ya Kibarani, ndio tunaitwa ward coordinator. Ndio.
Mi najua siku zote wewe umekuwa kwenye chama fulani hivi. Najua kuna manifesto ambayo utaenda kuiongelea muda usio kwa mrefu, lakini mi nimekujua wewe kama mwanasiasa since nikujue way back, umekuwa kwa ODM, lakini hivi sasa post zako ninakuona sana umeingia UDA. Nini kilikutoa ODM na ukaingia UDA hivi sasa?
Asante. Unajua nimekwambia kwamba yule mtu ambaye habadiliki ni kwamba huyo mtu huwa ni kwamba hana akili timamu. You have to change in your life. Na mimi nilifanya ile haki ya demokrasia kubadilika kutoka ODM. Niko na sababu nyingi za kwa nini mimi nilitoka ODM. Kwanza kabisa sisi tulikuwa ndo diehards wa ODM hapa Kilifi County. Lakini sababu moja ambayo ilinifanya mimi nitoke ODM kwa sababu ODM yenyewe haitambui watu wa Kilifi County. Kwa incident moja ambayo ilifanyika baada ya kwamba tumepitisha watu wote wa ODM, zile nomination za MCA zilipewa watu kutoka outside from Kilifi County. Tulipata ma MCAs kutoka Nyanza ambao waliletwa kwa sababu wanasema hao Nyanza ndio wenye chama cha UDA. Kwa hivyo hiyo mimi ndio ni dharau ya kwanza kabisa. Kwa nini tusinominate watu hapa? Kwa nini tufanye kuletewa nominated MCAs ambao hawajui Kilifi hata ni wapi? Walitoka direct Kisumu, wakapanda ndege wakashuka Malindi, wakafanya kuulizia county assembly iko wapi.
Kwa hivyo hiyo ndio dharau ambayo mimi tayari niliona kwamba si vizuri kwamba tuendelee kubaki kwa ODM, kwa sababu ODM haitutambui. Kwa sababu zile nafasi za MCA ni nafasi za kazi. Kuna watu watapata mishahara kwa miaka 5, kuna watu pia watapata zile gratitude baada ya hiyo miaka 5. Kwa nini hiyo nafasi hazikupewa mtu wa Kilifi? Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa jambo la kwanza kabisa la kufanya mimi kutoka ODM na kuenda chama cha UDA. Ya pili ni kwamba yule mzee wetu Raila ambaye tunasema ni baba, kufikia sasa ni kama kwa ufupi ni kama ameishiwa. Na kuishiwa kwapo kwamba kila siku yeye anatubeba tu vile vile, kwa sababu ukiangalia 2007, 2008 vijana wengi walikufa. Wengi walikufa vijana kwa sababu wanasema wanataka support ya baba. Alafu mwisho wa siku hatujui ilikuwaje, hatujui kama alipewa pesa, na bila shaka alipewa pesa. Akafanya handshake na nani? Na Kibaki. Huku tayari kama ni pesa alikula yeye, lakini vijana wengi walikuwa wamefariki. Ya pili akaja tena 2013 watu wengi wakafa pia. Baadaye ndo anakuja kubali. Hii ya 20 ya juzi pia na watu wengi wafanya nini? Wamekufa tena, imeenda tena amefanya handshake tena na Uhuru. Kwa hivyo hizi handshake ni manufaa ya Raila, si manufaa ya watu ambao sisi tunamsupport Raila. Kwa hivyo kwa mimi nikaona huyu mzee ni kama tabia yake ni kuua vijana, maana huo ni kuua vijana. Because ukishindwa kura, simple unuseme tu nimeshindwa, sisi hatutaandamana. Lakini ukisema mimi sijashindwa, sisi tunaandamana, tunapigwa marisasi, tunapigwa matear gas. Alafu mwisho wa siku wewe unakuja unasema nimepata, nataka handshake. Handshake hiyo kivyangu mimi nachukua kwamba umepewa pesa, umeambiwa mzee nyamaza. But mzee ukiambiwa unyamaze, vijana huku wameumia, vijana wamepotea. Inahuzunisha ukiona kina Baby Pendo walikufa. Alafu baadaye mtu anakuja anasema nataka mkono wa amani, na huku vijana wengi. Kwa hivyo hizi ndio vitu ambavyo vinafanya mimi nilitoka ODM, kwa sababu sijaona vile vitu ambavyo vinaendelea. Ya mwisho kabisa ni kwamba hata baada Raila akifanya handshake ambayo akiwa ni kiongozi wa ODM, sisi watu wa Kilifi, sisi watu wa Pwani hatujaona yale matunda. Angalia zile kazi ambazo amepewa Raila achague viongozi kama wa parastatals, ni wa board, wanatoka wapi? Kwao Nyanza, si Kilifi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ODM haitutambui, kama ni sisi ni watu wa kusoma wako huku. Lakini kwa nini wasipate zile nafasi ambazo kule wengine wanapata? Sasa hii ni kwamba huyu tumemsaidia huyu mzee kwa miaka mingi, lakini bado yeye hajatutambua. Kwa hivyo ndio sisi tumeona kwamba mambo na ODM ni bye bye, kwa sababu haituthamini. Ndio maana tumeamua kuingia katika gari jipya ambayo ni chama cha UDA kikiongozwa na Chief Hustler namba 1, William Samoei Ruto.
Kwa hivyo wewe ni Hustler Nation sasa hivi.
Mimi ni Hustler Nation, my friend. Sasa Hustler Nation mimi sibahatishi 100%, asilimia 100 kwa 100. Mimi basi Hustler Nation mpango mzima ni bottom up. Na sisi, mimi siku zote mimi mama yangu ako wazi kaka. Kama unapenda kitu ni ukiongea wazi. Na mimi niko na msimamo. Na zile kura ambazo tunatafutia ODM, sasa hizi ndio hizo kura tunazitafuta kwa UDA. Na tukianza pale juu kabisa, sisi rais wetu ni William Samoei Ruto. Ukija hapa Kilifi, gavana wetu sisi tushaamua ba. Sisi gavana wetu ni Aisha Jumwa Karisa. Sisi tuko na chama, tuko na candidate, wale wengine hawana chama na hawana candidate. Maana ukiwauliza wale wengine kama ni Okoa, president wao ni nani? Hawana. Hawa ni ODM pia na president wanasema sijui mpaka tarehe 9 ndio watuambie president wao ni nani. Lakini sisi already from last year we have got a party and we have got a candidate.
Wacha nikukatize kidogo. Umesema kwamba already UDA wameshaamua kwamba governor ni mheshimiwa huyu Aisha Jumwa.
Hiyo
Lakini kuna mbunge hapa pia naona yuko kwa UDA. Na huyu mbunge huyu anataka ugavana.
Mbunge nani?
Huyu bosi wako huyu.
Hapana. Unajua wakati mwingine kuna zile inaitwa porojo. Porojo.
Hivi unataka kuniambia kwamba Owen hasimamii ugavana?
Haya, nataka nithibitishe vizuri hii kwamba Owen Baya ambaye ni mbunge wa sahii wa Kilifi North ataendelea kutetea kiti chake come 2022. Kama kuna watu wanatashwishi, mimi nimewahakikishia kwamba Owen anarudi pale pale katika kiti chake cha Kilifi North kama mbunge kwa tamu ya pili. Na pale kwa ugavana hakuna mwingine, ni Aisha Jumwa Karisa. Kwa hivyo hiyo lineup sisi tumepanga vizuri. Rais William Ruto, gavana Aisha Jumwa, alafu mbunge tuko na Owen Baya. Hapa MCA Kibarani Ward si mwingine ni SHERVY NDAA. Sisi lineup yetu iko tayari. Tunasubiri wale wengine kama watatoa lineup nini, lakini sisi tuko ngangare sasa kupambana kuhakikisha kwamba tunabadilisha uongozi. Ndio.
Nafikiri umeshasikia. I think nitabidi pia nimemtafuta Mheshimiwa Owen Baya. Mheshimiwa Owen Baya nakutafuta ujue, ili kwamba ukaweze kuhakikisha Ni kweli kwa sababu tunaviona sisi. Tumalizie, lakini pia kuna hichi chama hichi PAA, ni PAA.
Hii hata sijui kama tutaita chama ama ni nini. Lakini pengine watatupatia jina zuri, lakini mimi sikitambui. Mimi sikitambui, na unajua kama kitu hukitambui haina haja tuongee mambo mengi, kwa sababu hai make sense eh? Mtu huo umeishi kwa chama muda mrefu alafu unatoka dakika ya mwisho ikiwa ni kama time yako imeisha. Hichi chama wanasema ni PAA, ilikuwa mwanzo si chama. Ulikuwa ni iwe ni muungano wa vyama. Ilikuwa ni uwe ni muungano wa vyama vya hapa pwani. Vyote ilikuwa ni USPK, Kaduasili nini, vije pamoja alafu mwisho viwe vitaandika jina la PAA. Iko hiyo Pamoja Alliance Party. Lakini gavana wetu Kingi yeye akaiba hilo jina.
Okay.
Alivyoiba hilo jina akaenda mbio akaenda kusajili kama chama. Alafu amesajili hicho chama, yeye akajikatari yeye ndo party leader, alafu anasema watu waingie.
Okay.
Kwa hivyo tunaona sasa sisi kama ni chama basi ni chama cha Kingi, na kama ni chama chake Kingi sisi hatuwezi kukiback up, because sisi kwa tunataka chama cha kitaifa ambacho kitakuwa na mizizi ya wapi? Ya hapa pwani.
Pwani.
Lakini kisiwe cha mtu mmoja. Alafu unajua kama unataka kuwa kiongozi vizuri pia ni lazima uappreciate zile effort za viongozi wengine. Kabla ifomiwe hii PAA, walikuwa kina Owen, kina Aisha Jumwa, hata huyo Kingi alikuwa ameambiwa kwamba wajaribu kurebrand Kaduasili ili wabebe Kaduasili kama chama chetu. Lakini sasa yeye akaenda mbele, akaacha Kaduasili, akawa frustrate wale wengine ili waache ili ya form chama. Kwa hivyo ni kama PAA ni chama cha ubinafsi.
Okay.
Si chama cha tija, ni chama cha ubinafsi. Ndio utapata ni Kingi pale na wale ma MCAs wale ambao wako pale. Na nataka kuhakikishia kama PAA watapata MCAs wengi hapa Kilifi County, watakuwa wawili
Au ni wengi zaidi?
wengi zaidi. Kwa hivyo wapate wawili ama wakose kabisa kabisa.
Sawa, akasema huyo. Mi nataka nikupatie dakika moja hivi ama moja na sekunde 30. Najua kuna maneno mazuri ambayo haujawahi kuyasema. Kuna ile manifesto ile umeshaiandika. Sasa hapa katika kupitia video nataka ukaweze kuzungumza na anayekutazama. Ni kitu gani hasa kinachokufanya wewe utake kusimamia UMCA? Unajua saa hizi kwanza level ya degree imetolewa, so aspirants ni wengi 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 sana. Compare itakuwa si haba. Hebu tupatie ile manifesto yako tukimalizia in 1 minute.
Tofauti yangu mimi na wale aspirant wengine ni sera zangu. Sera zangu ziko bayana za ambazo tunataka kuhakikisha kwamba tumebadilisha uongozi. Sera yangu ya kwanza mimi nazungumza kuhusu elimu, na si elimu tu, huwa nasema elimu ya ujuzi, professional education. Je, sisi kama watu wa Kibarani tutapata wapi elimu ya ujuzi? Ukiangalia wale viongozi ambao wako na wale ambao wamepita wanajaribu kutafuta ni elimu ya general. Unapata mtu anaenda secondary school anapewa 5,000, kwa 5,000 anafukuzwa. Umeona? Lakini tunataka yule mtu ambaye yule ambaye amedrop primary amedrop awe ambaye atapata elimu. Kama ni kupelekwa kwa carpentry, ni masonry, ni plumbing, ili hakikishe yeye anafanya nini? Yuko na elimu ya ujuzi. Hizi elimu za ujuzi ndio zitabadilisha maisha yetu sisi. Kama ni ndugu zetu wa Kisichana, tuwapeleke tailoring and dressmaking, saloon, zile skills ambazo zitawasaidia hao vijana na watu wa Kibarani kuleta chakula katika meza. So elimu ya ujuzi ndio kitu ya kwanza mimi ambayo ningependa. Wale ambao wamemaliza form 4 waende colleges so that wapate ujuzi. Hiyo profession, hiyo career yao ndio itawasaidia kuleta chakula kwa meza. Lakini ukiangalia sasa hakuna mtu ambaye amejaribu kutupatia roadmap ya kuhakikisha kwamba tunapata elimu ya ujuzi. Basari zinagawanywa 5,000 5,000 3,000 ambazo hazitusaidii. Ukiangalia county inatumia pesa nyingi kulipa basari, lakini outcome yake, mavuno yake ni kidogo kwa sababu hazijapewa ile mwelekeo mzuri. Lakini katika uongozi wangu mimi nikikwambia, kwa hivyo tutakuwa tunaangalia tu. Kwa mfano kama ni nursing, tunataka tuko na nafasi 20 kwa kila mwaka. Tunagawanya, tunahakikisha tunapata full sponsorship ya nursing. Kama ni teachers tunachukua kama ni 20, full sponsorship ina hizi pesa, ndio tutakuwa tumeleta ujuzi hapa na ndio tutapata zile kazi na watu wataisha vizuri. Ya pili ni kuhusu afya bora. Mimi nasema afya bora kwa sababu gani? Angalia katika ward yetu sasa tuko na dispensary moja. Dispensary moja. Na sisi ujue hapa tuko na watu zaidi ya 30,000. Kwa nini tuwe na dispensary moja? Sasa hii mtu akitaka kuenda akitaka kutoka Mzongoloni anaenda mpaka KCH Kilifi kwa sababu akapima uzani ni mjamzito. Kwa sababu anaenda kupeleka mtoto akapimwe kilo kwa sababu ni clinic. Kwa hivyo katika afya bora tuhakikishe kwamba angalau tumejenga zahanati mbili ambazo zitasaidia mwanzo ku reduce hiyo distance ya kutoka hapa na kule, alafu pili na sisi tutakuwa tuna ule uwezo kwa finance ya kuwaelimisha hawa watu wetu. Kuna vitu vingi kama hiyo mambo na family planning.
Mtu hawezi toka hapa aende Kilifi akasomeshwe mambo na family planning. Lakini kama zahanati iko karibu, angalau tutakuwa kuna nafasi nzuri ya kuweza kuengage hawa nurses za kupatupia ujumbe mzuri. Kwa hivyo katika hiyo afya bora, mwanzo kabisa tutaanza pale kwa msingi, foundation level, tuhakikishe kwamba angalau hii ward yetu ya Kibarani iko na 3 working dispensary ambazo ziko full equipped. Hiyo ndio itatusaidia. Ya tatu tunazungumzia kuhusu mambo na kuinua, to empower the women, youth and people living with disabilities. Unaona, wale walemavu tutawainua vipi? Kwa hivyo tunahakikisha kwamba at least tuwe tuko na mfuko na tumewahamasisha hawa watu tuwezeshe kuwapatia mikopo ili waendeleze katika biashara zao. Kwa hivyo katika kuwa empowerment, mwanzo kwanza tutainua biashara zao. Pili, kuna wale ambao wako na talent. Ni lazima tuzinache hizi talent ili tuhakikishe kwamba tunafanya nini, tunasonga mbele. Kwa mfano Kai, wewe nakwambia, unajua ni Mkristo. Niambie ni makanisa mangapi yako hapa Kibarani Ward ambayo yako na kwaya nzuri? Ukienda kwa kanisani siku ya Jumapili utapata kuna kwaya tatu, Sunday school, vijana, wazee. They sing very nice song. But hakuna mtu hata siku moja amesema nimetengeneza ka radio hapa, ka recording hapa, watu wa rekodi zile kwaya zao tuuze tupate pesa. So katika uongozi wangu hiyo ndio itakuwa chance katika kuwa empower watu. Tuwapatie pesa za kufanya biashara, vile zile talanta zao tuweze kuziinua. Mwisho kabisa tunazungumza kuhusu mashamba. Sera yangu ya tano ni kwamba kutetea zile historia yale ambazo zile dhuluma za kihistoria ambazo ziko. Ukiangalia kama Kibarani Settlement Scheme 95% bado ni squatters. 95% bado ni squatters. Hasa mimi nitakwambia, na ukiangalia hii Kibarani Settlement Scheme kama ni pesa tunadaiwa nyingi ni pengine ni 30 million. Kwa hivyo 30 million na sisi kuna pesa za development za 25. Kama tuko na pesa za development 25, kwa nini tusisacrifice mwaka mmoja tuwalipie hawa watu tunawapata cheti? The moment ukipata cheti, biashara utakuwa na nafasi ya kuchukua mkopo na biashara itaongezeka. Kwa hivyo hizi ndo ajenda zangu tano, sera zangu tano za kuweza ambazo na mimi naamini nikipata uongozi we are going to transform Kibarani Ward.
Mheshimiwa Joseph Shervy Ndaa akasema, akazungumza, umesikia. Mimi sitaki kusema chochote, lakini uamuzi ni wangu, uamuzi ni wako. Tuone 2022 mambo yatakuwaje. Neno lako la mwisho tukifunga.
Mimi langu la mwisho kwamba ni kuwaomba wakazi wa Kibarani, wakazi wa Kilifi County na Kenya nzima, tukaweze kufanya siasa za amani. Tukaweze kufanya siasa za amani, siasa za kuuza sera, si kuchafuliana majina, kwa sababu kuna maisha baada ya siasa. Kwa hivyo tufanye siasa za amani, tufanye siasa za kiundugu, kila mtu aweze kuja. Na mimi nawaomba wale aspirants wote wa Kibarani, naomba tuje katika chama cha UDA, tuende kwa fair nomination, atakayeshinda tumuunge mkono ili tukaweze kuunda serikali ya 2022 na chama chetu cha UDA kikiongozwa na William Samoei Ruto. Hapa Kilifi County Aisha Jumwa Karisa, Kilifi North Owen Baya na Kibarani Ward SHERVY Ndaa Joseph.
Tufanye siasa za amani kwa sababu kunayo maisha baada ya siasa. Mimi naitwa Presenter Kai na jina hilo litabaki vile vile. Hakikisha kwamba umesubscribe, alafu zidi tu kunifuatilia kwenye mitandao yote ya Facebook @PresenterKai, Instagram @PresenterKai, pale Twitter @PresenterKai. Namaliza nikikwambia kwamba wabaya wapo na wabaya tunaishi nao. Cha msingi zaidi, jua kuishi na wabaya ili kwamba ukaweze kuepukana na mabaya.